Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Rais Ruto, hii video naomba ikufikie popote pale ulipo. Unajua hapa tumekuwa tukiongea sana, tumekuwa tukizungumzia sana relationship ambayo ipo kati ya maafisa wa polisi na wananchi, na nimekuja kugundua ni kitu ambacho hawachukulii serious kabisa kama wakubwa ambao wanatakiwa kutusaidia kwenye hili jambo. Mimi naamini kwenye orders ambazo zilitolewa leo, kwa sababu mimi naamini maafisa wa polisi wanafanya kazi kwa orders, yani wanaambiwa vitu vya kufanya. Najua walikuwa wameambiwa kwamba hakuna cha maandamano, hakuna cha kuamini mtu kwamba wako barabarani whether peaceful au nini, eti kwamba wanafanya maandamano. And it's very sad that maafisa wa polisi pia na wao hata baada ya kupewa oda kwamba hakuna mtu ambaye anatakiwa kuachwa eti kwa sababu anafanya maandamano na nini na vitu kama hivyo, bado wana uwezo wa kuja kutreat mtu kama huyu kwa staili hii ambao wamemtreat huyu baba mlemavu au kijana au jamaa mlemavu. It's very sad. Mimi nimeiangalia hiyo video nikasema jamani, hata na maafisa wenyewe wa polisi wanaotumwa, kuna muda unatumia tu akili, unapiga hesabu zako, unasema hapa kuna uwezekano bwana huyu jamaa akawa mlemavu au inawezekana anatumika kama shield maybe na yule jamaa ambaye amekimbia hapo. Si mmeona vizuri? Yaani hawa sijui wame reason vipi yani. Ni kitu ambacho kimefanyika ghafla, sijaelewa ni hesabu gani wamepigwa, kwa sababu kwenye situation kama hii hapa, hata kama ni kumkamata, yani kuna namna unataka kumkamata huyu. Sasa anaenda wapi mtu kama huyo? Unataka kumvuruta sijui nini, alitaka yani mlitaka afanye nini yani? Eh? Mlitaka afanye nini huo mtu? Sawa, mmeshamuona basi, oda ni kamata yeyote ambaye anaonekana kama ana mipango fulani ya kufanya maandamano. Mimi shida yangu hata sio kwamba ni mlemavu, yani mi shida yangu ni walivyomtreat. Unaona, walivyomtreat, na ndio maana nimemwangalia nikasema kweli ugomvi kati ya wananchi na maafisa wa polisi bado itaendelea sana na itaendelea sana, mimi nakwambia. So hiyo ni video ambayo nilitaka kuonyesha kwanza mtazamaji wangu, alafu pili nilitaka muone hii press kwa sababu leo mimi nataka nimwambie ukweli Kipchumba Murkomen, and I'm sorry to say this. Kwa upande wangu mimi ukiniuliza kuhusu Murkomen na docket ya Interior, Murkomen ana utoto sana. And I'll tell you the reason why Murkomen ana utoto. Ni mtu mzima sikatai, lakini kwa anavyoongea, yani kwa anavyoongea mimi nimemsikiliza hiyo press imekuwa kama dakika sijui 16. Kuna vitu anaongea katikati na mimi nikajua huyu ana utoto, yani hayuko mature vile. Yani kuna sometimes Rigathi Gachagua anasema moja kati ya watu ambao hawaelewi. Okay, wanaweza wakawa wanaelewa lakini wanavyo behave. Ushawahi kuona mtu ana behave kiutoto, ni mtu mzima lakini ana behave kama mtoto mdogo. Ni Murkomen. So ndo tuelewane vizuri na kwa nini mimi namuona kama mtoto au ana behave kiutoto utoto. Nataka tuone hii press ambayo alifanya. Honestly speaking, mimi nadhani kwa nilivyomsikiliza, kwa nilivyomuelewa, utoto ni mwingi. Hebu msikilize kwanza hapa ndo tuendelee.
Keep up, please. Wacha mchezo yako bwana. Kila siku wewe. Ingia huko. Ingia huko. Ingia huko. Ingia huko. Wewe kuchukua kila siku Kila siku watu wafanye biashara.
Kila siku ni wewe unaanza maandamano.
Wewe
Chini. Kaa chini hapo. Kaa chini nani? Kaa chini. Wewe hutaki biashara iendelee.
Kila siku ni wewe. Kila siku ni wewe. Wacha mchezo wako bwana, acha kutusumbua hapa kila siku kwa hii nini.
Kaa chini bwana.
Yaani kila siku ni wewe.
Twende. Wewe pika pika yote. Kwani kitakari huko?
Generally, I want to say that I commend Kenyans for the peace and going reported in the country in relation to today's demonstrations. This is not only commendable, but also testament to the maturity of our politics and governance. Today is a proof that when demonstrations are conducted, in today's processions in Nairobi and Mombasa, families breach of peace in Nairobi, our security agencies took measures to protect businesses in the city and avert chaos. Security screening was therefore attempted to commit diverse crimes in guise of staging peaceful, while no arrests were reported from northeastern, Nyanza, and in Murang'a County. One Mr. Anthony Kadhungu sustained injuries following an attack by a group of individuals who were attempting to erect a jealously. Thank you, and may God bless you and bless our country. Thank you very much. I will take a few questions. Inconvenience as a result of what I told you last night, included mounting security checks. Unfortunately, some people were inconvenienced, but also that some goons and criminals and gangs to come and attack people. And so out of caution, a number of people did not come to town. But learning from the lessons of is the type of example that you want in a country like ours going forward. And this, I believe, and I want to request Kenyans and future organizers for protests or attempting to organize criminal activities. Of course, as I've told you yesterday, and I continue emphasizing, there are cases where you have general information about certain political actors and what they plan. And as you saw even today, yesterday I didn't mention any name, but as a result of what I said yesterday, one of them lifted his hand up and started responding to me in the morning. So, you know, it's only the guilty who are afraid. And as you saw today, one of them wrote a very long Facebook post to defend himself, even if I didn't mention his name. So those are some of those actors in place. Concentrating is to concentrate on arresting the very perpetrators, the person who is found on site and the one that is carrying out that criminal activity, so that then if they wish to go and name their sponsors and implicate them, that then we'll pick from there. I will.
This side, Kenna from People Daily. Just wanted to know, in terms of arrest, pre-arrest, those ones who were arrested Today, and also if you are able to give us the economical loss.
last night, yes.
Nairobi was totally shut down. People were not able to make it to the migrations, those ones who had appointments with the passports, the doctors and all that. Are you able to give us
the economic cost?
Amount of economical loss, both in terms of public and private that have lost, and also the pre-arrest and exactly the number of people you arrested and where? Thank you.
Let me say I had already listed the number of people that have been arrested in different parts. That list, you know, the before, there is no before, because it was a very short time. Between the time we, last night and this morning was very, and up to now was a very short time. It's not even 24 hours. So it's difficult to say there is a pre and post. And you see, less than 6 hours after our press conference yesterday was today. So as last night, the police continued to carry out their responsibilities. There was no time to segregate that this one was arrested at 3, at 9, at 10, or midnight, past midnight. So it's a very short time. And that is not very material. What is material is that where they were arrested, what they were arrested for, and when they will be presented to court. You know, of course, that you cannot hold anyone beyond 24 hours. So by tomorrow, a number of them will be presented to court. Some also have been arrested. They record statement, and investigation can continue for those who have been released from being arrested. On the question of economic cost of this, of basically shutting down or closing businesses, and the inconvenience cost By the, I must say that we are not properly competent to respond to that question. The most competent institution is the National Bureau of Statistics, working together with the business community. They will give us their statistics. There have been various numbers that have been shared in the past as a result of demonstrations, and I think I'll leave it to that. I'll leave to the National Bureau of Statistics and the economists to be able to share and the business community to do so. I will, yes.
At what point did the commemoration day turn to demonstration?
Well, I think the people who asked for permission to do today, they said they want to demonstrate today by marching along the streets to pass a message about various issues related to this day. So it was demonstration from be given permission to do so. That is the message they gave us. As to commemoration, protest, picketing, demonstrations, that will be actually splitting hairs. The point is that today people requested that they be given security to carry out demonstrations. And at the same time, politicians all over the country, as you know, and you saw them, tried to take advantage of this day, and they went about all over the country from yesterday, the day before, trying to say all Kenyans must come to the streets. And I think they saw it for themselves that Kenyans are tired. They are tired of political rhetoric. Kenyans would love to have such an opportunity when people are doing such commemoration. The most affected people and those who will stand with them in solidarity will not be doing so to milk political capital or to get political capital from it. Those who will want to join them can go to a church service, can do as a protest, a symbolic protest along a particular road, can lay wreaths wherever they want to do so and be facilitated by police officers. I look forward to similar, I mean, properly organized demonstrations that responds to Article 37. So for sure, today was a complete failure on the part of politicians and political scavengers, and it was a success for Kenyans who love peace and order, largely because they demonstrated that Kenyans, if they decide to obey Article 37, the country can do proper demonstrations in a very orderly manner. Can I take two more?
Did the people who asked for the permission have the chance to?
Yes, largely, yes, absolutely, yes. A good number of them were able to do so. Remember that the police do not know exactly the total number of people. We just know the response, I mean, the letters they gave, and you saw they went and laid a wreath in Parliament. You also saw in Mombasa they were escorted and they did very good protest. Let me take this opportunity first to say Mombasa is a very interesting case. And I must thank the people of Mombasa. Last year and this year, they did exactly the same. Peaceful protests, went through one of the routes that they had requested, presented their petition, made their message, and they went home. Mombasa is such a great example. If there is something we should borrow from Mombasa City, is that it's a great example of a city for now 2 years consecutively that have carried out public protests and demonstrations in a peaceful manner, and we hope to borrow from Mombasa going forward. Last question. Allow me to allow other people to.
Thank you. Steve Otieno for Daily Nation. Waziri, you said an assistant chief was also harmed today. What was the extent of the injury and the 355 arrested? Some of them among those. Then it's good you mentioned that someone in the morning really felt things were hot and made a long post. I know of one, the former deputy president. He had very serious allegations that 15 officers were organized to create harm to him and people in Nyeri. And those are grievous allegations. Perhaps what is the government's response to this? Thank you.
First, let me say the chief was treated. The chief in Murang'a was treated and released and is in good condition. At least it was properly attended to by medical personnel. And I'm happy that his life is out of danger. On the part of, I know some people like to know how many injuries. So far, there are no other reported injuries. But if And when it's reported, we will make sure that it is given out to public. Except for the chief, there are no other reported injuries. On the question of allegations from the impeached deputy president on the danger of his life, I must say that in his usual manner, that is who he is. We are used to his normal song. By the way, I find it very strange that a person who once held public office continues with his tribal tirade. For example, he quickly forgets that there is an Inspector General of Police called Mr. Douglas Kanja. And he just likes talking about the Deputy Inspector General of Police because he has a very, his mind is wired tribally. And of course, most of those things that he was talking about, he's going to be assassinated, he's going to be done this, he's just he likes to be, he's a clout chaser. So every public, something that is of great interest, he likes making it always about him, about him, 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 himself, him and myself and myself and so forth. That kind of a human being is, I think, is a medical case. And for my situation, he's used to, I think every time he wakes up, Murkomen this, Murkomen that. He sleeps Murkomen, wakes up Murkomen, and I'm used to his tirade. By the way, it's not a new thing. Even in the last administration, he used to sing the same about the former minister. So it's not something new. And I see nowadays he's very cozy with that minister, and he doesn't ask questions about those things he used to say in the past. So we are used to his tirade, and those kind of politicians are unfortunately an embarrassment to our country. This country is peaceful. This country is united. This country, it must respect officers. This ethnic profiling of public officers for personal gain must come to an end. Our nation must judge every leader by what he or she can give, but not by virtue of linking every leader to their community. And that is the very reason why he could not even serve a half term, because he failed the test of constitutional test of patriotism and national unity. And he continues to dig the same hole that costed him public office and continues to embarrass himself even in his otherwise oblivious life. So let me say this just for the rest of you, for the rest of Kenyans, kwamba tumeshukuru sana kama idara ya usalama kwa sababu ya vile Wakenya siku ya leo walijitokeza kuendelea na kazi zao, na tunawashukuru wale ambao walifanya maandamano kwa njia ya amani, na pia tunawashukuru maafisa wetu wa polisi kwa sababu ya kazi nzuri walifanya kudhibiti wale wahuni ambao walikisia kukuja jiji la Nairobi kuharibu mali na kuumiza wananchi. Na tunawaambia pole Wakenya ambao pengine kwa njia moja ama nyingine tuliwaharibia wakati wao wangekuja ofisi ama kazi ama biashara kwa sababu ya ile kazi tulifanya ya usalama. Tunasema ya kwamba kwenda mbele Wakenya wakifanya maandamano kwa njia ya amani kama vile tuliona kwa sehemu zote za Kenya, Kenya itakuwa ni sawa na tutaweza kuhakikisha kwamba kila Mkenya anafurahia haki zake za kufanya maandamano. Pia ningependa kupongeza sana watu wa Mombasa kwa sababu kwa miaka 2 mfululizo wamefanya maandamano kwa njia ya amani na wameonyesha kwamba inawezekana kwamba polisi na wanaweza kufanya kazi pamoja na wananchi, na uliona vile walikuwa wanatembea kwa mwendo wa aste aste pamoja na polisi wakiendelea na mambo ama wakitangaza maneno ambayo walikuwa wanataka kutangaza, na nimefurahi sana kwa sababu ya hiyo. Ya mwisho, nawashukuru vyombo vya habari na pamoja na wanahabari ambao walikuwa leo wakishikilia doria, kwa sababu mlifanya kazi nzuri, wengi wenu mlifanya kazi kwa vizuri na kuripoti vizuri. And I want to say thank you very much. And I wanted to tell the gentleman from NTV, I saw the reporting in Thika Road where some journalists properly said that the police were tear gassing Men who are criminals who are throwing stones. Thank you very much for that. And I think that should be the position going forward. And when I pick on them, it's just because of what I saw. But most media houses really today did proper reporting. I think the next phase is the analysts that you invite to the media houses. Some of them come with, they're extremely opinionated about their position. And sometimes the person who is in charge of the interview is probing them, allowing them to continue speaking the way they want. A responsible media house will always, and a journalist will caution them that don't say something that does not have proper evidence. But as a person who has really benefited from media coverage now and in the past, I must commend the media houses today for a job well done. We are very proud of you. Asanteni sana. Thank you.
Bas, nadhani tuko kwenye page moja. So kitu cha kwanza ambacho nataka niseme kuhusu Murkomen, unaona hii nchi yetu hii, ni nchi ambayo tukiwa serious tunaweza tukaifikisha kwenye level ya juu sana, na hizo level ambazo tunazizungumzia za juu zitadepend na namna ambavyo viongozi wetu watatuelekeza, kwa sababu tuna watu ambao wana remote, you understand? Shida ni wale ambao wameishika hiyo remote. Na mimi nataka nizungumzie sekta ya ulinzi. Murkomen kwa anavyoongea tu automatic, kitu cha kwanza utagundua ni mtu ambaye anajaribu kujipiga kifua. Eh? Ni kujipiga kifua kwamba ni sisi tumewaweza, sisi tumewaweza, sio kushindana. Yani hapa tena hata hatupo kwenye ushindani, sisi tunaanza, hakuna kushindana kwenye swala la kuleta amani kwenye taifa. Hapa sio swala la kushindana. Yani anatakiwa kuwa anaongea kama mtu machua, yani mtu mzima tu ambaye hii docket ni docket serious ambayo inahitaji mtu serious. Umenielewa? So kuna muda anatakiwa kuwa anaongea kama mtu mzima kwamba okay fine, leo ilikuwa ni siku ya kukumbusha wale ambao walituacha. Tumejaribu sana kama idara ya ulinzi kuweka amani, japokuwa kulikuwa na mapungufu moja mbili tatu, lakini tunaongea kama mtu machua, not tumewaweza sijui nini. Sasa mmewaweza vipi hapo? Mmeweza nini? Nchi yenyewe imeenda loss ya mabilioni leo, au hata kama ifiki mabilioni, mamilioni. Mabiashara leo hazijaenda kama inavyotakiwa kuenda, kwa sababu vitu vingi kuna vingine vinakuja hapa mjini na kuna vingine ambavyo vinatoka hapa kuenda. Yani there is no way serikali inaweza ikawa inajigamba. Nataka unisikize vizuri. There is no way serikali inaweza ikawa inajigamba kwamba tumeweza, tumewaweza leo. Sasa mmewaweza kwa njia gani? Wakati wao wenyewe kitu ambacho walikuwa wanataka ni leo iwe ni siku ya break fulani, yani leo, yani shughuli yani zisifanyike, na kweli shughuli hazikufanyika. Umempata hapo? Kwa shughuli kutofanyika hapo, automatic washindi ni wale ambao kama kweli ilikuwa imepangwa maandamano, then walioshinda ni wale ambao walikuwa wamepanga maandamano, hata sio nyinyi kama serikali, kwa sababu mlikuwa mnazuia kila mtu asiingie mtaa au asiingie nani town. So there is no way utaanza kujigamba kwamba mliwaweza vipi, mliwaweza vipi. Kuna muda mnarudi nyuma kama watu ambao mna remote. Kuna muda mnakaa chini mnapiga hesabu zenu kwamba okay, hawa wanataka kufanyia maandamano nini, sio kushindana. The only problem with these people ni wanataka kuonekana wana shine, yani kuliko wale, yani wale ni wazuri kuliko, yani sisi tumewalemea, sisi tume. That's a waste of time bana. Yani tuko kwenye era nyingine ambayo tunatakiwa kuwa serious na tuwe watu wazima na tufanye vitu vya utu uzima. Sio mambo ya kuanza kushika kwanza hawangeweza, sijui nini, sijui mambo ya nini. Kuna vitu vingine ambavyo havifai. What we are supposed to do ni kuhakikisha kwamba nchi inaenda kwenye direction ambayo inatakikana. Na direction ambayo inatakikana ni wewe soma watu wako, soma moods za watu, jua namna ambavyo wewe mwenyewe hata matamshi yako yanatoka. Kuna muda mtu unaongea kitu hujui hata unaongea nini, wewe bora umeongea. Angalia hawa watu mood ikoje hapa, wanalalamikia nini? Kama ni kitu cha kuwafanya waelewe, waongelesheni waelewe. Sio kila kitu hapa kinasukumwa kinalazimishwa, kinasukumwa kinalazimishwa, afu baadaye wanajua kujitetea kwa maafisa wa polisi, kwa sababu wanajua vizuri hawa ni watu ambao unawapea orders, asipofanya hivyo anafutwa kazi. At the end of the day they'll just do whatever they're being told to do.
Sio kama tunaelewana. So mimi kuna sometimes nakuwa nina wasiwasi sana na watu ambao wanaiongoza taifa hili hapa. And I'll agree na kitu ambacho alisema Riggy G. As much as mimi sio supporter wa Rigathi Gachagua, but I can tell you kwamba Murkomen kuna namna mimi namuonaga kama tabia za kitoto kitoto hiyo ya kuanza kujigamba kwamba sisi tuliwapiga, sisi tuliwaweza. Kwa docket kama hii watu tunatakiwa kuwa serious. Tunatakiwa kuwa serious. Mme lose and it's very sad that leo Kenya inapoteza pesa nyingi kwa sababu ya kifua ambacho kinaletwa na maafisa wa polisi na idara. Mimi I'm not even talking about maafisa wa polisi. Idara ya ulinzi yenyewe ndio imefanya hivi vitu vyote. Orders hizi ambazo zinatoka kwa Mr. President William Ruto ndio inafanya tunapoteza mabilioni. Kwa sababu so heri tupoteze mabilioni lakini watu wasifanye maandamano, si ndio? Okay, heri tupoteze mabilioni na sio wao kusikiliza watu wanataka nini. Si ndio kitu ambacho wanajaribu kumaanisha? Sometimes kusikiliza si tu kwamba umeshindwa, Mr. President. There is nothing wrong na kukaa chini na wenzako na mjaribu kuangalia kwamba okay, sawa, wanataka kufanya maandamano, but again maandamano hii inaweza ikatuletea shida kwa sababu kuna namna mapato yetu hayataingia. So badala ya kupanga hii maandamano, we can even address kama kuna shida yoyote ambayo inatokea. Yani hivyo tunaongea, tunaelewana. Umeniona eh? Tunaelewana, but tunakaa na viongozi ambao hawawezi kusikiliza mtu yeyote, hawawezi kufanya chochote ambacho kinatakikana. Na ndio maana vitu kama vya Ebola vikikuja, they don't care, they just do it. Whether we want it or not, they will do it. And now that's where the problem is, kwa sababu kama hautawahi kusikiliza watu, then kuna vitu vingine wewe utakuwa unavipoteza bila kujua. I know they don't care whether tuli lose mabilioni au hapana. Wao maybe kwenye mifuko zao wana budget zao na nini, kuna fedha ambazo wao wanapata na nini, wana uwezo wa kupata hata, yani mwisho siku they will get something. I don't know kama mimi mtu ananielewa. So sometimes kama serikali, mimi nawaomba Ruto na timu yako ya UDA na wabunge na wote ambao mnamzunguka William Ruto, naomba tuelewane kwa kitu kimoja. Kuna muda kaeni chini, so many moods. Shida inawezekana as much as hamwezi mkaelewana na kila mtu, kuna muda wengine watawachukia, kuna wengine watawapenda, but angalieni kama mkiona mood ni mbovu sana na kuna namna watu hawafurahii vitu vingine, hakuna haja ya kuleta, sorry, hakuna haja ya kuleteana kifua. The best thing ambayo mnaweza mkafanya ni kusikiliza na kufanya the right thing. That's it. So si tu kwamba sasa mtakuja kusema tuliwaweza leo, wengine walikuwa wana nia mbaya. Nia gani? Nia gani mbaya? Nia gani mbaya? Mnaweka ulinzi, it's fine, but watu hawajaenda kazi. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kwenda town. Sasa sijui ni tactic gani nyinyi mlikuwa mnatumia kujua kama hii ni mkora, hii ni mkweli, hii ni, mlikuwa mnajuaje sasa? Ah, nyinyi ndo mmeshinda, it's fine, mmeshinda mchezo leo. But mlikuwa mnajuaje hapa ni hivi, huku ni hivi? Nyinyi mlikuwa mna kila mtu ambaye alikuwa anakuja town mlikuwa mna nyinyi nendeni hapa kuna cha nini nini. Si ndio kitu ambacho mlikuwa mnafanya? So hakuna haja ya kupigana kifua, hakuna haja ya kufanya nini. Kwa wale goons ambao kazi yao ni kuiba vitu vya watu, mimi I don't care whether ulitumwa na opposition ama ulitumwa na watu wa serikali. Vijana mbadilikeni. Vijana tubadilike. Maisha ndio mimi naelewa inakuwa ngumu kadri siku zinavyozidi kusonga, lakini tubadilike. Sawa, tubadilike kabisa na tena yani tuwe serious na maisha. Kwa sababu there is no way mtu atakuwa anafanya vitu vyake, ana invest pale duka lake nini na biashara ilivyokuwa ngumu, afu nyie mnaenda kuvunjia watu maduka. Sio kitu kizuri. Nyie kwanza ndo mnafanya watu waone kama hizi maandamano ambazo waga zinafanyika ni za kuibia watu. Mnafanya yani ni advantage kwa upande wao, na ndio maana watu tena hawezi kufanya maandamano kwa amani. It's that time tubadilike bwana. It's that time tubadilike. Na nyie serikali acheni kutumia kisingizio cha wezi ambao wanavunjia watu maduka, mnakuja kusema ni waandamanaji ndio wana. Tuwe serious kama taifa, hata kama tunataka kupiga hatua. That's all I can say. That's all I can say. La sivyo hakuna sehemu tunaenda. Yani hatupigi hata hatua, mimi nakwambia ukweli. Anyway, sina mambo mengi ya kuzungumzia. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.